Wakati serikali na mashirika mbalimbali yakiendelea kuchangia na kusambaza chakula cha msaada kwa familia ambazo ziliathirika pakubwa na ukame, makasisi wanahimiza chakula hicho kielekezwe moja kwa moja kanisani kwa ajili ya usambazaji sawa na wa haki. Viongozi wa makanisa kutoka ACK na Lavington United Church wakati wa zoezi la usambazaji wa chakula katika eneo la Kiame ACK katika kaunti ndogo ya Kathiani, Machakos, walisema baadhi ya watu wametumia fursa ya michango ya chakula ya bure na hivyo kuzinyima familia zisizojiweza fursa ya kufaidika. Hata hivyo, waliwaonya wanufaika wa chakula cha msaada wasiuze bali waitumie vizuri.
Ni vibaya sana sababu mnajua Mungu anataka kila Mkenya apate chakula, na kwa hivyo yule mtu hata akiwa ni chief ama assistant chief ambaye anauza hizo chakula, tunasema ya kwamba apart from serikali kuchukulia hiyo kitu, hata Mungu anawaona. Watu wakitoa hiyo relief ipelekwe kwa wale ambao wataweza kupeleka. Na mimi ningesema kanisa, I think kanisa is much, much better. It's much, much better placed.
Kuhusu mjadala wa GMO, Florence Musila alisema jamii ya vijijini haina dokezo la GMO, hivyo inahitaji mipango zaidi ya utetezi ili watu wapate nuru.
Foods have been imported from various places to this place, and of course indirectly we've eaten. But GMO, it's coming as a new terminology to the community. And my take and concern is how it is brought down to us. What I would advise is that before it is imposed to any of us, let the stakeholders be involved. Let them give their views. Let them understand, because of course, even most people do not know the meaning of GMO. You ask these shushus who are here, what is GMO? They'll tell you names like Grace Mutuku Onyango. So it's good for us to be educated so that we may know.